Leo kimeendesha uchaguzi wa mashinani katika kaunti mbalimbali nchini. Uchaguzi huo uliendeshwa bila matatizo katika kaunti nyingi.
Katika kaunti ya Bungoma, uchaguzi huo uliendelea bila matatizo, viongozi waliochaguliwa wakitakiwa kuwahudumia wananchi vilivyo. Mbunge Didmus Barasa akisema chama cha UDA ndicho chama cha kudumu na kitakachoshinda uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.
The turnout that we witnessed today is a confirmation that the people of Bungoma have a lot of confidence in our party UDA and that they are willing to participate in the future plans of our party.
Katika kaunti ya Tana River, Seneta Danson Mungatana amesisitiza umuhimu wa viongozi wa kidini kutoa mwongozo wa kimaadili kwa wanasiasa.
Sisi wanasiasa ni watu wa binadamu na tuna makosa tunafanya, tunataka kukosolewa, kukumbushwa, tunataka mtusaidie huko mashinani.
Hata hivyo, zoezi hilo limekumbwa na changamoto za idadi ndogo ya wapiga kura katika kaunti za Isiolo na Taita Taveta. Katika baadhi ya maeneo, matatizo ya kiteknolojia yamejitokeza huku baadhi ya majina ya wapiga kura yakikosekana kwenye mfumo. Katika kaunti ya Kisumu, mjumbe wa bodi ya uchaguzi Alaki Dida amekiri kuwepo kwa changamoto hizo, lakini akahakikisha kuwa hatua stahiki zinachukuliwa kutatua matatizo hayo.
If you have not been a registered voter there, then you are not eligible. So the presiding officers and clerks have been very much of assistance in terms of directing.
Katika kaunti ya Makueni, zoezi hilo limetajwa kuwa na mafanikio kiasi, likiongozwa na maafisa wakuu serikalini.
Watu wamejitokeza kwa wingi, ni kumaanisha kwamba watu wamechoka na siasa za ukabila, ni kumaanisha kwamba watu wamechoka na kutengwa.
Athman Said Mwamlisho, TV47, Nairobi.